Jina langu naitwa Amini Anthony Mgeni, ni mwanafunzi wa shahada ya uzamili katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam na niko katika mpango wa exchange program kati ya School of Journalism ya University of Dar es Salaam na Oslo Metropolitan University. Kwanza ninajisikia fahari kuwa miongoni mwa wanafunzi walioteuliwa. Licha ya kwamba tutapata faida za masomo, lakini kwangu mimi ni mwandishi wa habari, nitaitumia vizuri sana kujifunza mambo mbalimbali. Kule tunasoma course kama masuala ya kuripoti kwenye nchi ambazo zina vita ama mabadiliko ya tabia nchi ambalo ni swala kubwa hasa katika nchi zetu zinazoendelea. Na Norway ni miongoni mwa nchi ambazo zimefanya vizuri sana katika masuala ya kukabiliana na athari za mabadiliko ya tabia nchi. Kwa kwangu, licha ya kwamba naenda kusoma, lakini nitakwenda kujifunza kwa namna gani wao wamefanya hivyo. Lakini pia nitatumia fursa hii kuripoti ama kurudisha feedback nyumbani kwamba Norway wamefanya nini kwenye kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi, hasa sera za nchi yao, lakini pia na namna ambavyo wananchi wanahusika katika kupambana na haya. Najua sisi tuna sehemu za vijijini na mabadiliko ya tabia nchi yameleta athari sana vijijini, lakini nitaangalia pia vyombo vya habari vya nchi hiyo kwa namna gani vimefanikiwa kusapoti mkakati wa nchi kwenye kupambana kwenye mabadiliko ya tabia nchi. Kwa hiyo hili ni miongoni mwa swala kubwa ambalo nitakwenda kujifunza huko. Lakini pia kwa sababu inatukutanisha na Waganda na watu katika nchi mbalimbali, nami nitatumia uzoefu huu kujifunza katika nchi zao kwa namna gani wamejitahidi kupambana kwenye haya. Lakini pia nchi za Afrika ambazo zinakabiliana na migogoro, kwa namna gani waandishi wa habari wanaripoti kuhakikisha kwamba Afrika inakuwa salama. Haya ndio ambayo kwa haraka ninayatazama kama nitayafanyia kazi.
Programu hii ya masomo katika chuo cha OsloMet kule nchini Norway kwa semista moja. Hii programu ni nzuri sana na mimi ninayekwenda kule ninatarajia kufaidika na masomo ya kimataifa katika tasnia hii ya habari, na ninaamini kwamba kwa uwepo wangu kule masomo nitakayojifunza nikirudi hapa nchini yataongeza chachu katika kazi yangu ya uandishi wa habari. Lakini pia tutakitangaza Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, hasa shule hii ya habari na mawasiliano ya umma, na pia tutapata kuambia wenzetu na nafasi, fursa zilizopo kule OsloMet na Norway kwa ujumla.
Vigezo alivyoangalia sana ni mwanafunzi ambaye amejiengage yeye binafsi kwenye field za journalism, kama vile amejiattach kwenye media house tofauti tofauti au ameweza kufanya kazi sehemu tofauti tofauti, na kuangalia ni jinsi gani ufaulu wake darasani ulivyo na kazi ambazo amekuwa amezifanya ndani ya field hii ya journalism.
Mimi naitwa Mola Mwakalinga, ni amidi wa Shule Kuu ya Uandishi wa Habari na Mawasiliano kwa Umma. Ninafurahi kusema kwamba katika mahusiano ambayo tulionayo ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, hususan Shule Kuu ya Uandishi wa Habari na Mawasiliano kwa Umma pamoja na chuo kiitwacho OsloMet University ambacho kiko Oslo, Norway, kuna wanafunzi wetu wa digrii ya pili MA ambao wamepata nafasi ya kuweza kwenda kule kusoma kwa miezi mitatu, kusoma mambo mbalimbali yanayohusu masuala ya uandishi wa habari na masuala ya media, na wakija huku wataendelea na masomo yao ya digrii ya pili. Kwetu sisi ni kitu muhimu sana masuala ya kubadilishana maarifa, ya kwenda kujifunza vitu vipya ni kitu ambacho sisi tunakigombania, tunakipigania na ni muhimu sana kwetu sisi kama chuo cha uandishi wa habari. Kwa hiyo huu mradi ambao unaitwa NORPART Project, Expanding Horizons ya Journalism na Media, yani kufungua wigo wa journalism, uandishi wa habari pamoja na masuala ya media, unatuunganisha sisi na Wanorway kuhakikisha kwamba tunakuwa na hayo mahusiano, lakini kikubwa zaidi Watanzania wenzetu wanaenda wanapata maarifa ambayo wakirudi watakuja kuyatumia kwenye taasisi zao ambazo wanatoka. Kuna wanaotoka TBC, kuna wanaotoka Daily News, wengine wanatoka Temeke hospitali, wengine wanatoka Hope TV na wengine wanatoka hapa hapa kwenye Mlimani Media ya kwetu hapa ya STMC. Kwa hiyo tuna uhakika sana wakitoka huko wataleta maarifa mengi zaidi na wataboresha kazi zao huko waliko. Kwa hiyo hilo ni jambo muhimu sana. Lakini la pili, pia tuna wanafunzi wetu wawili ambao wamemaliza mwaka huu, lakini pia wamepata nafasi ya kwenda Holland Wanaenda kwenye chuo kinaitwa Hanze University na wenyewe wanaenda kujifunza tena. Wana muda wa kuweza kukaa pale ni miezi 6, lakini pia wanaweza kaongeza miezi 3 zaidi. Kwa hiyo kwetu sisi ni kitu muhimu, kwa sababu kwa dunia ya sasa hauwezi ukakaa tu nyumbani ukasema wewe una maarifa. Lazima utembee, lazima utafute, lazima ongezee ya kutoka kwingine, kwa sababu tunasema tunamtengeneza mtu ambaye ni global citizen, kwamba kokote kule anaweza kuenda, anaweza katoa maarifa. Kwa maana hiyo lazima aweze kujua duniani kinachoendelea. Kwa hiyo kwa nafasi hii tuliyoipata ya kuwapeleka wanafunzi waliomaliza hapa wawili kwenda kwa miezi 6 na pia uwezo wa kukaa miezi 3, kwetu sisi ni kitu muhimu, kwa sababu tunajua hao ni wanafunzi wetu, ni alumni wetu, lakini watakuja kurudi, watarudi Tanzania, wataongeza maarifa katika taasisi ambazo wanazofanya kazi. Kwa hiyo tunafurahi sana kwamba kutokana na tafiti zinazofanywa, kutokana na umoja unaopatikana na taasisi mbalimbali, tunapata nafasi ya kuwapeleka wanafunzi wetu nje ya nchi kwenda kupata maarifa. Kwa hiyo hilo sisi jambo ni zuri sana sana sana, na tunashukuru walioweza kwanza kuandaa huu mswada mpaka wakaweza kupata hii project ambayo ni Dr. Eva Solomon, ambaye amekuwa mstari wa mbele katika kuhakikisha anaandika vitu ambavyo vinaleta tija. Na sisi kwetu kimoja katika hiyo ndio hiki cha kuwa na kipengele cha exchange. Kwa maana hiyo wanafunzi wetu wanakwenda kule, lakini itafika nafasi na wakule watakuja huku na walimu wa kule watakuja huku. Kwa hiyo hiyo ndio tunasema kwamba kuishi kwenye global village maana yake ni kuwa na mawasiliano na watu wengine kwa manufaa ya dunia hii. Kwa hiyo nashukuru sana.